Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification pate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Vladimir Putin wa taifa la Urusi bado anaendeleza mashambulizi yake makubwa sana katika taifa la Ukraine, akilifanya taifa hilo lipitie katika dhahama ambayo sio ya kawaida. Kutokana na kile ambacho kimezidi kuonekana ni Ukraine kuzidi kuwa na sintofahamu, hasa kuzidi kupungukiwa nguvu kutokana na jinsi ambavyo maeneo mengi sana yameshakwisha kushambuliwa na vyombo vingi sana vya habari vimekuwa vikiripoti hilo. Imekuwa tofauti hasa kwa siku za usoni hapa. Urusi imekiri takriban vifo 89 vya wanajeshi wake ambao wamefanyiwa mashambulizi makubwa sana katika taifa la Ukraine, lakini wanajeshi hao wamefanyiwa mazishi katika taifa lao huko Urusi. Na siku ya leo ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 kumetokea ripoti nyingine ambayo imeripotiwa na chombo cha habari cha Urusi itwacho TASS kwamba kuna makombora takriban 360 ambayo yametumiwa na vikosi vya Ukraine katika maeneo ya Donetsk na kuacha eneo hilo likiwa limepata changamoto ya watu ambao wamefariki, lakini pia mazingira yakiwa yameharibiwa. Naitwa Bisa Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Bye.